Chifu anataka tena. Adora anasema kwamba hujarizika, hujua unaumwa afu unatumia dawa eh? Chifu anasema hapana, bado hajarizika, anataka tena. Adora alifikiri kaolewa na mzee, kumbe kaolewa na mtu ambaye ana injini ya trekta. Unaambiwa chifu yuko vizuri. Adora aliondoka chumbani ili kuokoa nafsi yake. Wiki moja mbele, Adora anamwambia mama yake hii ndoa imemshinda. Ni kweli anaishi maisha ya kitajiri ya kifahari, lakini ndoa ameichoka kabisa, hana upendo kabisa na Chief Kuka. Mama anasema ni kwa kuwa hufanyi unavyotakiwa kufanya. Ulipaswa kumzoofisha yule mzee, mpe hadi aungane na mizimu ya kwao. Mama, mama nini? Roho mbaya. Mwanaume mwenyewe ameshazeeka yule. Chifu hayuko makini kabisa na afya yake mama, kila muda anataka tu. Adora anasema yeye analizika mara moja tu, lakini chifu anataka tena na tena na tena. Mara moja? Ndiyo, mpumbavu. Hivi wewe ni binti yangu kweli? Moja wewe? Hei, haishangazi bado yule mzee ana nguvu kabisa. Huyu mama ni shetani nyie. Adora anasema anataka taraka yake, amechoka hii ndoa. Kamwe haiwezekani, wala usifikirie talaka. Yaani tutoke Kanani turudi Misri, utarudi mwenyewe. Adora anasema kwamba alizani ataweza kujifunza kumpenda huyu mzee, lakini kashindwa kabisa, hana mapenzi kabisa na hii ndoa. We binti, ni nani alikwambia kwamba ndoa ni mapenzi? Ndoa ni jukumu la Mungu na ni Mungu ambaye aliwaagiza wanaume wapende wake zao. Wewe si ni mke humu ndani? Jibu ni ndio. Basi kazi ya kupenda ni ya mume wako. Kazi yako wewe ni kumheshimu, kumsikiliza na kuenjoy tu huo upendo. Si umeelewa vizuri? Watu wabaya wanajua sana kupangilia pointi zao.